Na Yesu afanyaje? Lakini wao walikuwa wanahisi wanafanya kwa kumkomesha, lakini lile lilikuwa ni kusudi la Mungu, lazima lifanyeje?
Litimie.
Sikiliza, ni sawasawa na vile Yuda kumsaliti Yesu. Yuda kumsaliti nani?
Yes.
Yuda kumsaliti Yesu alikuwa hana kosa kabisa. Unasikia? Kosa lililokuja kwa Yuda, Yuda alipokuwa amemsaliti Yesu angeomba msamaha, angesamehewa. Kosa lililokuja la Yuda, anasema dhambi ya Yuda imeandikwa kwa kalamu ya nini? Ya chuma. Dhambi ya Yuda Iskarioti imeandikwa kwa kalamu ya nini? Ya chuma. Tafsiri yake ni kwamba alipochukua hatua ya kujinyonga, kumsaliti Yesu ilikuwa sio shida. Lazima angepatikana Yesu, lazima angepatikana mtu duniani wa kumsaliti nani?
Yes.
Yaani hata kama asingekuwepo Yuda, ungefanyika mpango wowote apatikane mtu wa kumsaliti nani?
Yes.
Yaani lile lilikuwa ni kusudi la Mungu, lazima lifanye nini?
Litimie.
Litimie. Sasa kama kusudi la Mungu lazima litimie, kama ingeshindikana Yuda kumsaliti Yesu, basi angeinuliwa mtu yoyote amsaliti nani?
Yes.
Sasa kumsaliti Yesu sio shida, kwa sababu ni kusudi au ni mpango uliokuwa umeandaliwa toka wapi? Mbinguni. Lakini ishu ya yule inakuja pale alipokuwa amemsaliti Yesu, akaona kwamba ni mtu asiyefaa, akaenda kuchukua kitanzi akarusha juu, akajipachika shingoni, akajinyonga. Ndio unakuta na serikali yetu ya nchi ya Tanzania kwamba mtu ukijinyonga unahesabiwa kwa nini umejinyonga, unashitakiwa. Yeye aliua, yeye yule Yuda Iskarioti ni muuaji. Unasikia hicho kitu? Yaani mbinguni anashtakiwa kwamba yeye ni nani?
Muuaji.
Ameua roho ya nani? Ameua, yaani amemtoa mtu duniani kabla ya Mungu hajataka kwenda. Yaani unamtoa mtu aende mbinguni kabla Mungu hajamtaka aende mbinguni. Sasa Yuda alitoa uhai wake kwa maana yeye aliua. Ndio anasema kalamu, dhambi ya yule imeandikwa kwa kalamu ya nini?
Ya chuma.
Imeandikwa kwa kalamu ya chuma. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuna sababu kubwa sana leo kukumbuka mateso ya Yesu na kufa kwake. Wanaoandika. Kuna umuhimu sana leo kukumbuka mateso ya Yesu na kufa kwa Yesu. Kwa sababu wewe upo hapa ndani ya kanisa, ulikuwa na mateso mbalimbali, ulikuwa na shida mbalimbali. Aliyekuleta hapa sio Pastor Nyundo. Aliyekufanya ufike hapa sio nani? Pastor Nyundo. Bali ni huyu Yesu aliyeteseka wapi? Msalabani. Sio nielewa?
Amen.
Huyu Yesu aliyeteseka msalabani ndiye aliyesababisha wewe uwe huru leo. Wewe uwe upate neema hii ulionayo, upate uhuru wa kusamehewa dhambi. Sio nielewa kitu?
Amen.
Leo ni siku ambayo tunakumbuka mateso ya Yesu. Tunakumbuka mateso pamoja na kifo cha Yesu. Jumapili tunasherehekea Yesu anafufuka. Amen.
Amen.
Maana ni siku ya tatu ambayo Yesu anafanyaje? Kwenye hizi siku tatu Yesu alipokuwa amekufa akashuka wapi?
Kuzimu.
Akaenda kumkamata dogo shetani. Sema akaenda kumpiga roba bwana dogo shetani.
Akaenda
Akaenda kumpiga roba dogo shetani. Akamwambia, wewe dogo, mbona unasumbua sumbua watu? Mbona unasumbua sumbua watu duniani? Akampokonya kitu kinaitwa mamlaka. Akampokonya nini?
Kitu kinaitwa
Mamlaka. Alipoenda kule kuzimu siku ya tatu, hii siku ya leo amekufa, lakini hivi kesho leo atakuwa kuzimu, akienda kupokonya mamlaka kwa shetani, kwa sababu na kumsulubisha sulubisha kule kuzimu. Dogo, kaa chini, luka kichwa. Haleluya, haleluya, haleluya. Alafu siku ya tatu ambaye ni Jumapili, mwanaume anatokea duniani. Ongeza makofi mengi na vigelegele. Haleluya, haleluya, haleluya. Huyo ndiyo Yesu tunayemtamka, ambaye akipita mahali penye maji, maji yanakauka.
Shida zinaondoka, tabu zote zinakauka. Haleluya, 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 haleluya. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Wenza.